Kwa hiyo ndugu zangu, tumeona sababu tatu ya kushuka aya hii, na ni nyingi ndugu zangu. Tunawashangaa wale ambao wameng'ang'ania na riwaya hii ya kwamba ilishuka kwa sababu ya Sayyiduna Umar, wameikazania hii kwa sababu wana malengo na hili jambo. Wadigo wasema mkawambwa urumwe au niyo irizi kuangamika. Huwa wanasema hivi Wadigo, eh? Sasa mtu mwenyewe tu ametaka ili jambo alifanye, au ni hivi tu kwamba labda yaambiwa moja ya sababu ni Umar? Si kuna nahai nyingi za Mtume alizokataza? Anayesema lazima ni Umari alete nasi, alete nasi kwamba aya hii inamhusu Umari tu ndiye aliyeshushiwa aya hii, tena kwa sababu hiyo. Lakini walhurumatu qisas, iangaliwe sana unachokizungumza, unachokisema. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Unapotoa ushahidi kwamba Umari alisema hivi, ona kwamba wa inna alaikum la afidhin kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun wa ma taqulun. Kadhalika, kama unalolifanya malaika wanajua na unachokisema. Ikumbuke siku utakayosimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukata kwa ushahidi kamili wa tukio hili, kwamba leo kwa sababu unataka ujulikanwe, labda kuna kipi umepewa huko. Kwa hiyo ndugu zangu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, maanake anatupa habari za kwamba tuyakini kwamba chochote tunachokifanya malaika wanaandika na tunachokisema malaika wanaandika. Kwa unaposema kwamba Umari yeye kafanya hivi, maneno yako hayo yanaandikwa. Unapotoa ushahidi kwamba Umari ndiye anayehusika na tukio hili, maneno hayo yanaandikwa. Ikumbuke ile siku ambayo utakwenda simamishwa wewe na Umari na hili tuhuma hili. Hii tulikuwa tunaangalia sababu nuzuli ya aya hii. Lakini ndugu zangu, jambo hili kutokana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalivyotawatar, yalivyokuja kwa wingi, hili jambo halifai. Hata kama shekhe kama mnavyomsikia asema hatuwezi kuitumia aya hii ya nisaukum arthul lakum faatu arthakum annashitum katika kuliaramisha jambo hili kwa kudai kwamba aya hii ni mujmal. Hebu tumsikilize.
Ndiyo maana aya huwezi ukaitumia kuharamishia kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Huwezi ukatumia aya hii kwa sababu aya ni mujmal.
Amedai kwamba aya hiyo ni mujmal, hatuwezi kuitumia, lakini twasema sisi kutokana na sababu nuzuli hizi tatu tunaweza tukaitumia aya hii, tunaitumia aya hii katika kuharamisha jambo hili, na kwa sababu ya hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambazo zimekuja, ni miongoni mwa hizo aqbil wa adbir wattaqid dubura wal haidha. Lakini miongoni mwa hizo hadithi ambayo ameipokea Khuzaima, rawa Khuzaima ibn Thabit anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amepokea Khuzaima ibn Thabit kwamba mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama an ityani nisai fi adbarihin, kuwaendea wanawake katika tupu zao za nyuma. Lakini hapa ndugu zangu nizindushe kitu. Hebu tumsikilize ushekhe.
Na ndiyo maana aya huwezi ukaitumia Kuharamishia kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, huwezi ukatumia aya hii.
Shekhe ametafsiri kasema kinyume na maumbile. Nini maana haya maneno kuwaendea wanawake kinyume na maumbile? Maana yake hii tafsiri ya shekhe peke yake ni dalili ya kwamba jambo hili halifai. Maana yake ni kwamba kinyume na maumbile ambayo Allah amewataka wanawake waendewe kwa maumbile hayo, anafahamu kwamba kuna maumbile maalum ambayo Allah ameyaumba kuweza kuendewa mwanamke katika maumbile hayo. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameliharamisha jambo hili pale ambapo alifuatwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaulizwa kuhusiana na jambo kama hili, na mwisho wa siku akasema hapana, msifanye. Rawa Khuzaima ibn Thabit anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam an ityani nisai fi adbarihinna. Amepokea Khuzaima ibn Thabit kwamba mtu mmoja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ityani nisai fi adbarihin, hukumu ya kuwaendea wanawake katika tupu zao za nyuma. Lakini ndugu zangu, kabla hatuja enda mbali zaidi katika kuisoma hadithi hii, tuone kwamba hapa muulizaji alichokuwa akikiuliza ni kinyume na mtume alichokifahamu kama utakavyoona, eh? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, halalun, ni halali, yafaa maana yake. Falamma walla rajul, pale alipoondoka, daahu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alimuita au aliamrisha Mtume Muhammad aitwe, akaitwa. Faqal, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa qult, ulisemaje? Uliulizaje? Ni yapi uliyokuwa uliyakusudia? Fi ayil qurbataini au fi ayil kurzataini au fi ayil kasafataini, amin qubuliha fi qubuliha fanaam, amin qubuliha fi qubuliha fanaam. Ndugu zangu, hapa ndio makusudio. Amin qubuliha fi qubuliha fanaam, kama wataka uanze safari yako ya kumwendea mkeo katika tupu ya mbele, mwanzo wake iwe ni tupu ya mbele na umwendee tupu yake ya mbele, fanaam, sawa. Amin qubuliha fi qubuliha, kubuli zimekaririka mbili hapa, manake safari yake itaanza kwenye kubuli na itaishia kwenye kubuli. Ndiyo maana ya kwanza, kubuli ya kwanza imetanguliziwa min, lakini kubuli ya pili ikatanguliziwa fi. Manake hiyo, manake amin kubuliha fi, manake kumweka mweko wa mbele na ukamwendea mbele. Amin kubuliha fi kubuliha, kumweka mweko wa mbele ukamwendea mbele, fanaam, jambo liko sawa, halina shida. Amin duburiha fi kubuliha, kama ikiwa ni kutoka katika tupu yake ya nyuma, lakini katika tupu yake ya mbele vile vile, fanaam, pia halina shida. Maana yake wewe ukamweka mkeo kana kwamba wataka uende nyuma, lakini fi kubuliha. Amin duburiha, amin duburiha. Hapa imeondoshwa neno nyuma ambalo lilitajwa likaletwa jengine. Kwa nini? Kwa sababu picha hii ya kwanza ni mtu kuelekeana na mkewe moja kwa moja. Picha ya pili ni mtu kumgeuza mkewe, kama ambavyo Saidina Umar alimgeuza mkewe, tutakavyoona katika audio zetu hizi inshallah. Tumuombe Allah tuafikishe inshallah. Amin duburiha, kama safari yako yataka ianze katika duburi yake, lakini fi kubuliha, pazingatiwe haya.
Hapa pazingatiwe amin duburiha fi qubuliha fanam. Manake tayari hapa Mtume anatueleza, ametueleza staili mbili. Sasa angalia staili ya tatu, Mtume asema amin duburiha fi duburiha, amin duburiha fi duburiha fala. Kama wataka uanze safari yako katika tupu ya nyuma na uishie huko huko tupu ya nyuma, hilo hapana. Sasa mpaka hapa utaniambia kwamba Ibn Umar yasema yafaa, Imam Malik yasema yafaa, Imam Shafi yasema yafaa. Sitokuelewa. Hata kule katika hadithi tunaambiwa ikiwa thika amekhalifiana na thiqat, tunaambiwa hadithi hiyo ni shadhi. Je, hapa sasa itokee laula ingelikuwa maneno hayo kweli ni sahihi, pamoja kwa maneno hayo si ya kweli kama anavyoeleza ndugu yangu kakaangu, Lakini laula ingelikuwa ni sahihi pia isingefaa. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad yeye ndiye anayesikilizwa, na uzuri maneno hayo hayapo, ni ya uongo, maimamu wamezushiwa. Wama yukhalifu thiqatun bihi lmala fashadhu walmaqlubu qisman intala ibdalu rawin ma birawin jismun wa qalbu isnadin limatnin jismun. Kwa kama wale thika akitofauti na thiqat yaambiwa hadithi yake ni shadhi. Je, maneno ya mtu ambaye amekhalifiana na nasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataachwa nayo mwenyewe? Ndio maana tukasema kule mwanzo hayo ataachwa nayo mwenyewe. Lakini hawa maimamu wamezushiwa kama ambavyo, fuatilieni katika audio zetu hizi mtapata faida hiyo inshallah. Kwa asema amin duburiha fi duburiha fala, kama wewe wataka umwende mkeo nyuma moja kwa moja, hilo halipo. Sasa ndugu zangu, mkiwataka watu wawaendee wanawake kinyume na maumbile kwa shubha shubha, mwapata tabu. Tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume baada ya maneno haya asema inna Allaha la yastahi min alhaqi, Mwenyezi Mungu haachi kuielezea haki. La ta'tu nisaa fi adbarihin, ile pale amin duburiha fi duburiha fala haikutosha, lakini Mtume Muhammad akaleta nahai ambayo anaitangulizia inna na jumlatul ismiya, tena akalitaja lafdhul jalali mwenyewe, yani akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lafdhul jalali lake mwenyewe. Panatakiwa pazingatiwe ndugu zangu, hapa ibara inatakiwa izingatiwe Waislamu. Tusiingie katika shubha hizi jamani, tutakwenda ulizwa ndugu zangu. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa mwongozo jinsi gani watu wawaendee wake zao, akatoa staili mbili akaziruhusu, moja akaikataza, asema inna Allaha inna, lakini inna Allaha hakusema innal khalika, hakusema innal baria, hakusema innal musawira, hakusema hivyo. La yastai minal haqi, haachi kuielezea haki. Baada ya maneno hayo, la ta'atu nisaa fi adbarihinna, jumla hii ambayo ilifahamika pale amin duburiha fi duburiha fala, lakini akaeka mkazo. Sasa akija mtu asema jambo hili kama wenyewe alivyosema la ba'sa bi kwenye vitabu vyao katika istibisari na nini na nini, Sasa ni wao ni la basa, lakini kwetu sisi ni fihi ba'sun. Kama kwao ni la basa, kwetu sisi ni fihi ba'sun. Kwa hiyo hatuwezi kumkhalifu Mtume kwa kumsikiliza yoyote. Ndugu zangu, hii ndiyo sheria. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye yeye ndiye aliyepewa umma huu. Kwa inshallah tuendeleeni kusikiliza ili tuweze kupata faida. Ipi hukumu ya jambo hili? Mpaka sasa tumeona kwamba Mtume ameeleza staili mbili, lakini moja ameikataa. Inna Allaha la yastahi min alhaqi la ta'tu nisaa fi adbarihinna. Hiyo ni nahai ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya maneno haya ya Mtume, sioni kama kuna mwingine anaweza akasema maneno yakasikika katika ulimwengu, sioni. Kwa nini? Kwa Kwa sababu ma nahaitukum anhu fantahu wama amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Ma nahaitukum anhu fantahu. Angalia katika nahai fantahu, haikusema fantahu mastata'tum, hapana, imesemwa ma nahaitukum anhu fantahu mutlaqa, lakini wama amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, hapa soma mahala pake. Lakini tunachokipata katika ibara hiyo ni kwamba kuacha hakuna istitwaa, waweza kuacha acha, huwezi kuacha acha, muda wa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza, muda wa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha amekataza. Kutokana na riwaya ya sababu nuzuli ya aya hii na hizi hadithi za mtume wetu Muhammad, tayari kabla hatujaingia kwenye aya ambayo shekhe ameifanya kama dalili ya kufaa jambo hili, tayari tumeona jambo hili ni haramu. Twendeni sasa kwenye ile aya ambayo shekhe ameelewa yeye kufaa kwa hili jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neno lake hili, nisaukum harthun lakum fa'atu arthakum anna shi'tum. Aya hii ni miongoni mwa aya ambazo zinafahamisha uharamu wa liwatwi, uharamu wa kumwendea mwanamke kwa tupu yake ya nyuma, manake si kinyume na maumbile, kwa tupu yake ya nyuma. Kama tushafahamu ukimwendea huko mke umemwendea kinyume na maumbile, mbona waendewa? Mbona watakao waendewe? Wanaelezwa kabari hili waendewe. Ndugu zangu, huu ulimwengu wenyewe wataka hivyo. Dunia yalingania kwenye jambo baya hilo. Sasa yatokea sisi nasi pia twasimama twatoa fatwa ya kufaa. Twaupeleka wapi umma jamani? Huu umma dunia yenyewe tayari, innal islama badaa ghariba wa sayaudu ghariba kama badaa fatuba lilghuraba. Dunia yataka hivyo, watu wawe watu waliwatwi. Sasa jambo hili baada ya kusimama kidete kwamba halifai halifai, oh, sijui kuna Umari alifanya, Ibn Umari alifanya, twenda wapi sisi na wale? Tofauti yetu ipi jamani? Mbona kana kwamba hatuna tofauti? Ndio yule mama japo si Muislamu, lakini alishangaa baada ya kuyasikia maneno haya kwamba wasahaba wengine walifanya, tabiina wakafanya, tabiina tena. Kwa hiyo nisaukum harthun lakum, wanawake wenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaeneni mashamba yenu. Anna shitum, namna mnavyotaka. Nisaukum, wake zenu. Harthun lakum, ni mashamba yenu. Ameanza na mubtada na habari pamoja na mausufi wake au na sifa yake. Ameanza na mubtada na habari na sifa, na mubtada au habari inapoelezwa asli yake an yulqa liifadati almukhatab alhukm alladhi tadammanatuhu aljumla. Asli ya habari inapoelezwa ni kutupwa akaelezewa yule mukhatab hukumu ya ambacho imekukusanya jumla. Sasa faida ya habari hii ni nini? Wakiwa wanaambiwa wanaume, wakiambiwa nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu, faida yake ni nini? Hayo tuyaache hapa, sio mahala pake, lakini twende katika nukta nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema nisaukum harthun lakum, hapa katika ilmu ya balagha, kwa sababu huyu mzee Sheikh alitaja masala ya lugha.
Neno anna katika lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiarabu fasaha, na lugha ya Kiarabu fasaha, na lugha ya Kiarabu fasaha.
Sasa kwa sababu alitaja masala ya lugha shekhe, tuingie sasa katika lugha. Nisaukum harthun lakum, Hapa kuna tashbihu mbaligh kibalagha. Kwa nini nasema kuna tashbihu mbaligh? Namaanisha kwamba tashbihu mbaligh ni ile ambayo imeondoshwa adatu tashbihi na wajhu shabahi. Tashbihi itakapojengwa na baadaye ikaondoshwa adatu tashbihi na wajhu shabahi, maana yake anabakia mushabbahu na mushabbahu bihi peke yao. Hiyo tashbihi hapo inakuwa ni tashbihu mbaligh. Na ndio maana wakasema hawa wasomi wa balagha, wajaana tashbihu bil adati ma tarafaihi yu'linu sifati wa ba'dhuhu bila adatin qad ata wa dha yusamma bil balighi ya fata. Wajaana tashbihu bil adati ma tarafaihi yu'linu sifati wa ba'dhuhu bila adatin qad ata wa dha yusamma bil balighi ya fata. Na kwa makamu haya twaweza tukasema ya shekhe. Hiyo ndiyo akaeleza tashbihu mbaligh kwamba ameondoshwa adatu tashbihi na wajhu shabahi. Wa dha yusamma bil balighi ya fata wa ba'dhuhu bila adatin qad ata wa dha yusamma bil balighi. Hapa imeandikwa ya fata, twasema ya shekhe. Mithaluhu al-awwalu zaidun kal asad والثاني زيد أسد كذا ورد وطرفا التشبيه عصيان في هند كالبدر عقليان. مثال عقليين كالآيات والعلم أو كالجهل والممات وأتيا مختلفين فيهما كالصبي والموت وتمم بهما. Sasa haya lazima watu wakae chini wayasome wayaelewe, ili waje wawatafsirie watu Qur'ani ala basira. Kwa hapa kuna tashbihu mbaligh. Sasa kama kuna tashbihi mbaligh, nini wajihu shabahi ambao haukutajwa? Na ni ipi agharadhu tashbihi? Agharadhu tashbihi ambayo ndio ile kile kinachosubiriwa kwa yule mukhatabu pale anapopewa habari hii. Wale wanaume pale kama tulivyosema, an yulqa li ifadati al-mukhatab wal hukm alladhi tadammanatu al-jumla, huwa wajhu shabahi, ndiyo faida ambayo inatakiwa aipate. Anafahamishwa kwamba mwanamkewe yeye ni shamba lake, aweze kufahamu kwamba anatakiwa avune. Kama anatakiwa avune kwa mkewe, maana yake anatakiwa yeye basi anachokifanya kwa mkewe, kile ambacho kinaelekea kwenye jambo hilo, basi kiwe ni kupata mavuno. Sasa je, huko nyuma ambako tunawalingania watu wawaendee wake zao watapata mavuno? Na je, ndiyo harthi ikisemwa nisaukum arthul lakum, huko kunavunwa? Kama hakuvunwi basi sio ardhi, na kama sio ardhi basi hakufai kuendewa. Kwa hiyo aya hii kwa kipande hiki peke yake tayari kinatuambia kwamba kumwendea mwanamke kwa nyuma moja kwa moja, yani kumwendea tupu ya nyuma ni jambo ambalo halifai kutokana na lugha iliyotumika kwa nisaukum harthul lakum. Muda wa kuwa mwanamke ameitwa shamba, basi shamba ni lile ambalo watu wanapata mazao. Ameitwa shamba kwa sababu tunapata mazao. Laula ingelikuwa hakuitwa, laula ingelikuwa hatupati mazao sisi asingeitwa shamba. Na hapa ameitwa shamba ala jihati almajaz. Kwa nini? Kule YouTube kule, baada ya sakata hili watu wanapiga kelele, kumbe Qur'ani imesema wanawake ni mashamba. Kwani mtu si unaweza mwenyewe katika shamba lako ukalima popote unapopataka? Allahu akbar, Allahu akbar. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyya la'allakum ta'qilun. Ili tuweze kuifahamu Qur'ani, turudi katika kanuni za lugha ya Kiarabu. Kipi kimempelekea Mwenyezi Mungu kumfananisha mke na shamba?
Qur'anan arabiyya, Qur'ani iliyo katika lugha ya Kiarabu, maanake inafuatana na kanuni za lugha ya Kiarabu. Kipi kimempelekea Mwenyezi Mungu mwanamke kumuita shamba? Na ni shamba majazia. Ukiona ni shamba hakikia utasema kwamba awe zalima chugu ile ukalima chugu ile, lakini ni shamba majazia. Thumma almajazu ma bihi tujuwiza fi lafdhi am mawdu'ihi tujuwiza binaqsin au ziyadatin au naqli au isti'aratin kanaqsi ahli wa kazdiyadi alkafi fi kamithlihi walghaitu almanqul an mahalihi rabiuha kaqawlihi ta'ala yuridu an yanqadha yani mala. Kwa majazi hapo, na hapo ndipo mahala tunatakiwa tupaangalie. Tutakapopafahamu hapo, huwezi kusema weza lima chugu ile kesho kalima chugu ile. Ameitwa shamba kwa kitu maalum. Sasa kama wewe waona mke ameitwa shamba hakika, hasa shamba hakika, nakupa mfano. Miongoni mwa lawazimu za shamba ni kulimwa, na ni miongoni mwa mambo ambayo yanapatikana kulima katika kuna tashiriki. Watu wanaweza wakashirikiana kwa wakati mmoja katika shamba. Je, waweza ukamchukua mkeo ukaenda ukashirikiana na mwenzio katika shamba hilo? Na ndiyo tuone kwamba ameitwa shamba majaziyan la haqiqiyan. Ameitwa shamba kimajazi kwa vile kuna kitu katika vinavyopatikana shamba ni kule kuotesha mbegu, lakini si shamba hakika. Kama vile mke alivyoitwa nguo kwenye Qur'an, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ameitwa nguo kwa sababu mwanamke anakustiri usionekane uchi wako mbele za watu, usije ukatembea uchi, usende ukafanya mambo ya ajabu ajabu huko, ukajifunua funua kwa watu ambao hawana uhalali na wewe. Ndiyo jamii inavyoelezwa na ndivyo Allah alivyokusudia. Lakini je, ukimchukua mke ni hakika kama hakika, nguo yako weza iazima mtu kwamba nenda kavae bwana, nenda kaolee. Lakini je, mke weza muazima mtu kaona akili? Ko ameitwa mke ameitwa nguo pale ili tuweze kuelewa thamani ya mtu anaitwa mke, thamani yake ikoje. Ni kama vile kanzu ambavyo sasa weza ipiga pasi ukatoka barabarani ukawajibwedeze hivi eh? Kwa nini? Kwa sababu umevaa, umependeza, umestiriwa, ni nguo. Lakini sikuwa na beba lawazimu za mke kama mke, hapana. Kwa pale mke ameitwa nguo kimajazi, hapa ameitwa shamba kimajazi, kwa sababu shamba kazi yake ni kuotesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqa faambatna fiha habba, tukaotesha katika ardhi tumba tumba. Wanaume na wao kazi yao ni kuotesha katika mashamba ya mama. Kwa kina mama ni mashamba kwa vile wanaoteshwa. Je, huko ambako sasa watu wanataka kwenda, je, kunaoteshwa? Aya hii inasema mimi ni moja katika dalili kubwa ambazo zinafahamisha uharamu wa liwati. Na lau huyo aliyetafsiri kwa kusimamia kwenye ana angelifahamu ufahamu huu, asingesimama mbele za watu akasema aya hii huwezi itumia kuwaharamishia watu kuwaendea wanawake kinyume na maumbile. Hivyo tafsiri, hebu msikilizeni.
Na ndiyo maana aya huwezi ukaitumia kuharamishia kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, huwezi ukatumia aya hii.
Hasa huyu hakuzingatia kanuni hizi. Anna sababna almaa saba, hakika sisi tumeyabubujiza maji katika ardhi kuyabubujiza. Sasa maji yako wapi? Maji haya tunazungumza hapa ni maji zile mbegu za uzazi. Thumma shakakna al-ardha shaka, kisha tukaipasua ardhi kuipasua, akaleta nini? Thumma shakakna al-ardha shaka, ambayo ni masdari ya shakakna, kama wanavyosema wa in turid tasrifan au qama Faqul yaqumu thumma qul qiyama fama yaji'u thalithan falmasdaru wa nasbuhu bifi'lihi muqaddaru fa in yuwafiq fi'luhu alladhi jara fi al-lafdhi wal ma'na falafdhiyan yura aw wafaqa al-ma'na faqad wa qad ruwiya li ghayri lafdhi al-fi'li fahuwa ma'nawi faqum qiyaman min qabili al-awwali wa qum wuqufan min qabili ma yali thumma shaqaqna al-arda shaqqa anna sababna al-ma'a sabba. Kwa nini ameleta taakidi? Kuonyesha uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Kwa hiyo kama ambavyo mwanamume anaweka spamzi zake na baadaye akaja akavuna mtoto, ni hivyo hivyo unachukua mbegu zako na kwenda kufukia kwenye shamba lako, na baadaye unaweza ukapata nini? Mavuno insha Allah. Ndiyo maana mwanamke ameitwa shamba kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tumesema kwamba mwanamke ameitwa shamba kwa sababu ya kuotesha, kwa sababu ardhi kazi yake ni kuotesha kama tunavyoelewa. Lakini inaotesha wakati gani? Wakati inapopokea maji. Wa anzalna minal musirati ma'an thajaja linukhrija bihi habban wa nabata. Kwa hiyo mwanamke ameitwa ardhi, ameitwa shamba kwa sababu ya kuotesha. Muda wa kuwa huko hakuoteshwi, basi huko hakufai kuendewa. Tunatakiwa tuende kule ambako tutakwenda panda mbegu zetu na tutaotesha mbegu zetu kule. Na hapo kuna uwezo mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe unaweka mbegu, na hapo amesema anna sababna almaa sabba thumma shakakna al-ardha shakka faambatna thumma shakakna al-ardha shakka faambatna. Hakusema thumma ambatna. Allahu akbar. Manake ile tasbib baada ya kutangulia, baada ya kuwekwa maji, haipatikaniwi kwanza imbati, kuna muda, alafu baadaye ndio kuna imbati. Ndio pale mwanamume anapoweka mbegu zake, baada ya miezi 9 atapokea mtoto. Anna sababina almaa sabba thumma shakakna al-ardha shaka faambatna fiha habba. Baada ardhi ya kupasuka pale pale mtoto anatoka. Baada ya tu mimba kutunga na kufanyaje, mtoto anazaliwa. Sasa ukija ukisema mke bwana ni shamba lako popote walima, basi kama ni hivyo nenda na mwenzio ukalime naye ili amekaa vizuri, tuone hasa kwamba ameitwa shamba, anabeba lawazimu zote za shamba. Kwa ameitwa shamba lakini habebi lawazimu zote za shamba. Isiwe hoja hii kuwa Mwenyezi Mungu kumuita mke shamba ikawa sasa imekuwa ndharubu. Qur'anan Arabia, tuifuatilie kanuni za lugha ya Kiarabu. Qur'ani hii imeletwa kwa lugha yake maalum, na ndiyo maana huwezi kuijua vizuri mpaka ujue lugha yake. Baada ya kuleta tashbihu mbaligh ikiwa imepandanika katika jumlatul khabariya, akaleta jumlatun inshaiya. Yani maana yake ni kwamba amezikutanisha jumla mbili, khabaria na inshaiya. Khabaria ambayo imejengwa katika mubalagha, mubalagha ambao asili yake ni tashbihi. Wajaa na tashbihu bil adati kama tulivyoeleza.
Yashangupikwa wakati maji bado yako.
Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'tu harthakum anna shi'tum,
Baada kwa Aisha ndio utengeneze tena.
yaendeeni mashamba yenu
Shida sio kwamba uwekundu.
namna yoyote mnayotaka. Alhamdulillah, wenzetu Mayahudi walikuwa wameelewa kwa staili moja, lakini kwa sababu ya aya hii imewaeleza wao na wengine na wengine mpaka sie. Fa'atu harthakum, yaendeeni mashamba yenu.
Maembe hakuna, jana yalianguka.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema fa'atuhunna anna shi'tum. Amerejesha neno ardhi hapa ambalo unatakiwa wewe kama msomi, kama shekhe, kama mwalimu Ulizingatie kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nisaukum harthul lakum faatu arthakum anna shi'tum. Kwa nini asiseme faatuhunna anna shi'tum? Amelirudisha tena neno harthi hapa. Hiki ni kitu cha kuangaliwa ambacho sasa wasomi tunatakiwa tukizingatie. Maana yake ni kwamba pale mahala ambapo Allah alipafananisha na shamba paendewe hapo hapo. Sasa ukisema aya hii huwezi kuwaharamishia watu kuwaendea wanawake katika tupu za nyuma, tunakushangaa. Huwezi vipi wakati tayari aya ishakaa vizuri hapo? Taamali vizuri, laha maani kama ujilbari fi madadi bwana, lakini itakuwa na maani utakapozingatia maani, kama wewe ni mtu wa maani. La, wewe si mtu wa maani, huwezi jua maani katika maani. Na ndiyo maana sasa utasema aya hii huwezi itumia. Huwezi itumia vipi bwana? Faatu harthakum, liendeeni, yaendeeni mashamba yenu. Harthi ya kwanza ilikuwa ni nakra, harthi ya pili imekuwa ni maarifa. Kwa nini ni maarifa? Kwa sababu inarejea kule kwenye harthi ya kwanza, na ndiyo maana tutapata natija ya kwamba mke anatakiwa aendewe mahala pale ambapo pameambiwa panaotesha. Ndani ya amri hii kunapatikaniwa nahai kiilmu ya usuli. Tukiambiwa faatu arthakum anna shi'tum, waendeeni wanawake wenu namna mnavyotaka, ikiwa hiyo ni amri, na faatu arthakum, yaendeeni mashamba yenu, maana yake ni kwamba kumekatazwa kuendewa kile ambacho sio shamba hapo, hata kutukataa kwa namna yoyote. Lakini faatu arthakum, kwa sababu hiyo faatu arthakum ndio maamulu wa faatu. Hasa Mwenyezi Mungu hakusema faatuhunna, angesema faatuhunna tungeulizana hewa naendewa wapi? Hao ni hivyo Sheikh alivyosema masikioni, msikilizeni.
Sikioni, kichwa, ndiyo maana ya haithuma, puani.
Sasa je, masikioni watu waoteshwa kweli huko? Faraitum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun, mwonaje vile ambavyo mnavimimina katika raimi za kina mama, katika mifuko ya uzazi ya kina mama. A antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun, hivi nyinyi ndiyo mnofanya kazi ya kuvifanya vikawa watu au ni sisi? Akionyesha adhama yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii peke yake inafahamisha kwamba mbegu zinatakiwa ziwekwe mahala husika. Takayaru linutafikum au takayaru linutafikum, mahala pa kuwekwa mbegu, eka mbegu mahala ambapo patazalisha. Hata Sheikh Muhammad ibn Ayub katika kitabu chake amesema isrifi darahima fi alladhi yanfa'u, tumia fedha zako katika kile ambacho kitanufaisha. Maanake ni ndani yake kuna nahai, usitumie fedha katika ambalo halinufaishi. Sasa huko nyuma huko hakunufaishi, bali kuna madhara. Kofatu arthakum, waendeeni wake zenu, anna shi'tum, namna yoyote mnavyotaka, si mahala popote mtakapo, hapana. Wa in turid ta'rifa lismi nakra fahuwa alladhi yaqbalu almu'athira wa ghayruhu ma'arifun wa tusaru fi sittatin falawwalu ismu dhmaru thani alma'arif alshahir bil'alam kajafarin wa makkatin wa kal'aram thalithuha ma kana min mudafi liwahidin min hadhihi alawsafi kaqawlika ibnu wa ibnu zaid wa ibnu dhi wa ibnu alladhi darabtuhu wa ibnu albadhi kaqawlika ibnu wa ibnu zaid wa ibnu dhi wabnu alladhi darabtuhu wabnu albadhi. Akielezea maarifa, faatu arthakum, harthi imeudhifishwa kwa wanaume kama ambavyo hapa nyuma nisaukum. Wala yakunu almubtadau fil ghalibi illa wakad arraftahu kalkatibi, nisaukum harthun lakum, alafu faatu arthakum. Bado hata Mughni Labibi ilisema bwana, hata Katrunada ilisema bwana, kwa manake itakapokuja na baadaye Neno tamko likija aliyakuwa ni nakra na baadaye ikaja tamko hilo hilo aliyakuwa ni maarifa, inakuwa ile maarifa ndiyo dhati ya nakra. Hata Ilia imesema hivyo. Twashangaa tukiambiwa bado watu wanadai kuwaendea wake nyuma, eti aya hii haijawa dalili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hivi kuna dalili gani baada ya dalili hii? Kama mtu hakuelewa dalili hii kwamba hii inaharamisha yenyewe kama yenyewe, faatu arthakum anna shi'tum, waendeeni wake zenu namna mnavyotaka, kama tulivyoona katika sababu nuzuli, muqbilatan mudbiratan mujabbiyatan, namna yoyote unavyotaka, si popote unapotaka. Kwa nini? Hapana, ukiambiwa popote unapotaka utakwenda ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Si mafuhumu mazuri kufahamu popote unapotaka. Ndiyo hiyo sasa utaambiwa mkeo ni shamba, sawa. Kama wadai ni shamba la hakika, kuna watu saba hapa, unatakiwa leo ukashirikiane nao katika jambo. Tansamesha kumsima tusi. Si umemwita shamba kama shamba wewe? Umejisahau, umejitia tajahulil arif, umejifanya kama vile hujui, si ndio? Hapana. Mwanamke ameitwa shamba, shamba la majazi. Na kinachotupelekea zaidi tukasema ni haramu kuendewa mwanamke katika tupu ya nyuma ni mwanzo wa hii aya. Mwanzo wa hii aya Mwenyezi Mungu kuna maneno yametangulia huko kabla ya aya hii, baadaye yakafuata aya hii. Ni maneno gani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyotangulia kabla ya maneno haya, kiasi ambacho tunatoa dalili kubwa ya uharamu wa hili jambo, kuharamishwa kwa aya hile na aya hii? Ni hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia mtume wake Muhammad, yasalunaka anil maid qul huwa adha, watakuuliza wewe, wanakuuliza wewe kukuulizia edhi. Qul huwa adha, waambie hiyo edhi ni uchafu. Kama edhi ni uchafu, mahala pa edhi pia napo mpachafu. Ikithibiti kuwa edhi ni uchafu, basi mahala panapokuwa toka hedhi napo pia ni pachafu, wakati ule pakitoka hedhi maana yake. Sasa kama hedhi ni uchafu, fa'tazilu nisaa fil maid, jitengeni na wanawake katika hedhi, wakiwa katika ada zao zile, jitengeni nao. Na ndiyo maana baada ya aya hii swahaba wale kabla ya kupata ufafanuzi kutoka kwa mwenyewe Rasulullah, wakawa wanawahama wake zao. Mtu akishakuwa mkewe katika hali hiyo, hata kitandani halali naye. Jambo hilo likaendelea mpaka likawa kero. Wenyewe swahaba ikawa wanadhikika baadhi ya wakati, kuna baridi na mabrangeti ni hayo. Allah amewaita hunna libasul lakum, ni kivazi, maana yake weza jistiri kwa baridi. Tunaishiriwa kwamba tuoweni, manake sasa kama kuna baridi unaamka wafanyaje? Shuka uende kafika mahala shuka ina nafasi hapa, sio mahala pake. Fa'tazilu nisa fil mahid, wakawa wanajitenga na wanawake. Hilo jambo likawa zito, na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaleta maelezo ya aya hii akasema, isnau kulla shay'in illa nikah. Fanyeni kila kitu baba, sijiumize na baridi, ila nikah, ila watu itu msiwaingilie tu, fanyeni kila kitu ila watu. Sasa kwa nini waliambiwa fa'tazilu nisaa fil maid, wajieke mbali na wanawake? Kumbe nyumba hii mlango umefungwa, mlango ule uko wazi, kwa nini wasiambiwe awageukeni tu? Kumbe kwa faa kabla ni kuonyesha kwamba mlango ule kule ulikwisha fungwa. Fa'tazilu nisaa fil maid. Kipande hiki miongoni mwa dalili za kufahamisha kwamba kumwendea mwanamke kinyume na maumbile ni haramu, kama ambavyo ni haramu kumwendea mwanamume. Na hasa tukisema kinyume na maumbile, ndio kabisa maanake ni afadhali umwendee kwa maumbile.
Na huyo mume hakuwekewa maumbile, na dunia yataka hivyo. Sasa kule katika ilmu ya usul kuna kitu kinaitwa saddu dharia. Saddu dharia ni kuzuia ambacho kitapelekea kwenye kupatikana madhara. Jambo hili kama litaachiwa likitangaa kama linavyotangazwa, hawa wanaume wanaoelezwa waendee wake zao nyuma hawa jambo likishamiri hawa hawatokwenda kwa wanawake peke yao, mpaka kwa waume, ambako huko dunia ndio atakayejikite huko. Kwa saddu dharia, wala yubidina zinatahunna, kwa saddu dharia wakaambiwa wasidhihirishe hata sehemu, wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna, wasifanye hata kidogo, wasipige miguu. Kwa nini? Saddu dharia, kwa ili tusije tukapotosha jamii zaidi mbeleni, ikafika mahala. Jamani, tunafahamu kwamba sasa hivi elimu ya dini imetupiliwa mbali, watu wengi wanaelekeza maisha yao katika dunia. Mtu atakujaona huko kwamba kumbe yafaa kumwendea mkeo bwana katika tupu ya nyuma, yule akusoma na yule akusoma, watu wamekutana wanafanya jambo. Tunakwenda wapi ndugu zangu? Jambo hilo lina madhara zaidi, Fatazilu nisaa fil maid. Sasa wakishajitenga mwisho wapi? Wala takarabuhunna, angalia ibara hiyo, wala takarabuhunna, wala msiwakurubie kabisa. Amrun wa nahyun in bihi la mattasil au la wasakin in yasi'a qaltamil. Wala takarabuhunna, msiwakurubie kabisa. Wakarejeshwa tena, yasalunaka anil maid, si ndio? Wala takarabuhunna au nisaa, fatazilu nisaa wala takarabuhunna, ai wala takarabu nisaa, msiwakurubie kabisa. Hapa angalieni jamani, umekatazwa mukaraba kabisa, umekatazwa mukaraba. Singeambiwa tu kama linavyotangazwa leo. Hasa gaya ni nini? Hata yatuhunna. Hasa wala takrabuhunna, manake wasiwakurubie kwa kuwa jamii, ndio maana yake. Lakini isnau kulla shay'in illa nikah, hii inaendelea. Weza mpiga pambaja, ukamshika pua, ukamshika mdomo, ukamshika nywele, ukampapasa kwenye kucha. Isnau kulla shay'in, kulla shay'in imekuja kullu na baadaye ni nakra. Kullum fa kullum muntijun kullum wa in. Hapa soma mahala pake. Kwa hiyo wala takrabuhunna hatta yatuhurna, msiwakurubie mpaka wataharike. Fa idha tataharna, ikaletwa fei hapo, watakapojitaharisha faatuhunna min aithu amarakumullah. Ndugu zangu, hii Qur'ani ukiingia katika ulumul Qur'ani na maneno mazito, angalia hii jumla, angalia siri ya Qur'an. Usitatizwe ni hawa watu ambao wanaisoma Qur'ani wakaielewa alafu wakaamua kuiendea kinyume. Wasikutatize ndugu yangu. Angalia kanuni za lugha ya Qur'an. Kule Mwenyezi Mungu amesema nisaukum arthul lakum fa'atu arthakum anna shitum, fa'atu arthakum anna shitum, fa'atu arthakum. Ametumia fiili hii, fa'atu arthakum, ametumia fiili hii, na hapa anasemaje? Fa'atuhunna, fiili hiyo moja. Sasa hapo paka hujaelewa. Kama hujaelewa hapo uelewi tena. Bado wasema kuna Ibn Umar alisema, bado wasema kuna Imam Malik alisema, bado wasema kuna Shafi amesema, wakati hizo ni riwaya, ni za uongo, ni za uongo, kama ambavyo tutamuona ndugu yetu atakavyoziweka wazi riwaya ambao zinanasibishwa kwa maimamu kwamba wao wamejuzishwa, lakini ni uongo, ni uongo, ni uongo. Kwa hiyo hii fiili faatuhunna ikiwa imetumika kule, kama kule kumeambiwa ni mahala pa ardhi, maanake pale ambapo palikuwa pamezuiliwa, alhukmu yaduru maa illa, idha wujida alilla wujida alhukmu wa idha ntafa ntafa ntafa. Ikikanushika illa inakanushika hukmu. Kwa hiyo hapa sababu ile ambayo iliwazuia kuwaendea wanawake imeondoka, nao ni hedhi, ndio wanaambiwa faatuhunna. Tasemaje? Aya ni mujmal. Hebu msikizeni mzee.
Na ndiyo maana aya huwezi ukaitumia Kuharamishia kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Huwezi ukatumia aya hii kwa sababu aya ni mujmal.
Ijimali hiyo mzee umetoa kwako hiyo. Sawa, inawezekana ni ijimali kwako. Ni sawa kwako ni ijimali. Watu wametofautiana kama vile walivyotofautiana urefu, wembamba, vilemba na majoho, wametofautiana. Lakini si kweli kwamba aya hii ni mujmal. Twazijua mujmal, kullu mahtaja ila albayani famujmalun wa dhabitu albayani ikhrajuhu min alati alishkali ila tajalli wa ittilai alali kalqari wa huwa waidu alaqra'i fi at-tuhur wal aid min an-nisaa. Twazijua mujmal, na hii sio mujmal. Kwa nini? Zimetangulia dalili nyingi zinazoiweka wazi aya hii, pamoja na kwamba yenyewe si mujmal. Yani mtu alitaka aseme ni mujmal, ajikite kwenye kisiki cha mujmal ili aitajie zile riwaya ambazo anazitaka yeye.
Sasa inabidi turudi katika riwayat. Riwaya zilizopokelewa zinasemaje?
Baada ya kuthibiti maneno ya Mtume ataka riwaya, adha yumaziku athwabi wa yadribuni abada shaiba yabtaghi indi aladaba. Baada ya kuthibiti maneno ya Mtume na Mwenyezi Mungu, watafuta maneno Ibn Umar. Yaingiaje maneno Ibn Umar? Tena yenyewe ni ya uongo, kadhabun ashir. Faatuhunna min aithu amarakumullah. Kwa hiyo baada ya kuthibiti maneno ya Mwenyezi Mungu kama haya na yaliyopita, baada ya kuthibiti hadithi za Mtume Muhammad, hakuna ruhusa ya kutumika riwaya yoyote, hasa ikiwa inatofautiana na haya, kama tulivyosema katika aya, wama kana limuminin wala mu'minatin idha kala Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Tuache tufanye? Hapana. Falyadhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Sasa wewe unaelinganiwa kumwendea mkeo katika tupu yake ya nyuma, angalia aya hii, falyadhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari sana wale ambao wanakalifiana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, an tusibahum fitna, kuwapata wao mtihani. Hasa mtihani gani utaupata endapo utamwendea mkeo nyuma? Wewe waonaje ukaziba mkojo? Kwa sababu inaeleweka pale mwanamume anapokoa ile ala inafumka, shakumsimatusi, manake ukitupa unanyonya. Maradhi hayo ukiyapata, uone kwa maisha yetu sasa hivi ni mtihani ndugu zangu, na kuna mengi ambayo yanapatikana katika amradhi, na sheria tunasema kiusuli imeletwa lijalbil manafi lilibadi wa dafnu dharari anhum. Kwa hiyo sheria haiwezi bihisha liwatwi, kwa sababu liwatwi ina madhara katika jamii, ina madhara kwa wanaume, ina madhara kwa wanawake. Angalau tuulize madaktari, kama sisi labda huenda sayansi hatujasoma, lakini tuulize madaktari changamoto gani wanazipata kwa wale wanaume waliokuwa na tabia hiyo. Changamoto gani wanazipata kwa wale kina mama ambao wamepata mitihani ya kuolewa ni watu hao. Ndugu zangu, ndoa zaharibika sasa hivi kwa sababu ya jambo hili. Sijajua hapa ambapo sasa, manake hapo kwanza ilikuwa siri siri na ndoa ilikuwa zaharibika. Manake weza pata mtihani, weza pata mtihani vipi? Weza pata mtihani ukawa mke tayari ashaolewa ni mtu kama huyo ambaye yawezekana mwenyewe alikuwa anafanya jambo lake hilo. Umemuoa wewe mtu ambaye huwezi kufanya hilo, ndoa yavunjika. Hapo ni kabla ya fatwa. Ama baada ya fatwa, baada ya fatwa hii sijui itakuwaje sasa. Kwa hiyo aya ile tuliyoitanguliza, nisaukum arthul lakum, tumejaribu kuiweka wazi kama ambavyo insha Allah tumeona tulipoteleza, mtatusamehe. Na hii nayo imekuja kugonga mlango, imeweka nyundo.